Hali ilikuwa ngumu, alikuwa hanitaki, alikuwa anakataana na mimi kabisa kabisa, lakini leo nimeona hata ananikubali, ananikubalia sana. Sasa unaitwa nani? Unaitwa nani? Niambie unaitwa nani? Unaitwa nani? Niliangalia hiyo kidonda hata mimi nikalia, sababu ilikuwa kubwa sana ya maisha ya mtoto, na ilikuwa mbaya, na walikuwa wamesema ni kansa, sababu vile inakaa ilikuwa kubwa, ni kubwa sana, bali sasa imekauka kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Imekauka. Haleluya. Mtazamaji, kuna video ambayo nilikuwekea na ukaona nikiongea ombea mtoto mdogo. Nafikiri unaona sura ni ya huyu mtoto. Hiyo kidonda ilikuwa ni ya kansa ambayo ilikuwa inaumiza huyu mtoto. Alikuwa amewekewa hiyo ya kurushiwa ili akufe, lakini tuliomba na yeye na si Mungu amemponya. Hata ukimwangalia sasa hivi unaona ako sawa katika jina la Yesu. Nitakuonyesha baadaye vile Mungu amefanya na Mungu atatukuzwa. Sema amen. Unamfungua kabisa, unafungua kabisa. Fungua kabisa. Fire! Nafungua hii familia. Kifo nakataa. Nakataa kifo, nakataa.
Leo ni wajui anawahubiria sana.
Huyu atawahubiria kabisa. Hiyo jamii itakuwa.
Anabadilisha hiyo familia.
Fire! Chomeka, chomeka kabisa. Chomeka. Chomeka, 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 chomeka.
Give up asikuhubirie.
Hawezi give up, hawezi give up, hawezi give up. Hawezi give up, hawezi give up. Nyinyi ndio mta give up. Na kufungua. Na kufungua mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Fire. Simama juu vizuri. Amen, amen. Nataka tumpatie microphone na tupatie ushuhuda pia katika jina la Yesu. Mungu ni mwema, Mungu anampenda. Tupigie Yesu makofi mazuri. Tupigie Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Amen. Hebu atuelezee kiasi kwa sababu huyu mtoto ni mdogo na yeye anajua kenye amepitia. Na baada ya maombi yeye anaweza akatuambia vile ambavyo kumekuwa katika jina la Yesu. Amen. Amen. Tuelezee vile Mungu amefanya.
Amen.
Sauti, sauti, sauti.
Mtoto kidogo after 2 months kitu kaanza kumtokea, naenda hosi wakasema ni birthmark, akaanza tu kumunini, akasema ni ya kwanza, nikaambiwa nirudi, nikapewa special clinic, wakimwangalia wakasema ni TB. Ya pili wakaanza therapy, ya tatu wakasema ni cancer.
Sawa, sawa, sawa. Baada ya hiyo
Kitu nilikuwa nafanya, nilikuwa na kurekodi, napelekea mother-in-law wangu, nataka tu wabadilike. Nikichukua video za kuwa napeleka nyumbani, nataka tu waokoke, watoke kwa hizo roho, walete church.
watatenda Mungu. Baada ya maombi kumekuwaje na mtoto?
Amebadilika kabisa, hata
Amebadilika. Hiyo kidonda imekauka kabisa. Mtoto anakula vizuri, anaendelea vizuri.
ndani.
Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Yesu si anaponya.
Amen.
Alafu shida yako ni ukiwa mgonjwa unakaa kwa nyumba. Ukiwa mgonjwa si ukuje hospitali. Si ukiwa mgonjwa kuja hospitali. Mimi kwangu siamini ukiniambia wewe ni mgonjwa unakaa kwa nyumba, kwangu haileti na watu wanapona. So nitakutumia leo tu kwa video uone. Nazituma zote mbili. Uone Mungu anaponya. Hakuna kenye Mungu aponya, anaponya kansa. Na nilisema ikikupata basi inamaanisha kwamba wewe ni kukufa, hautakufa kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukifanya vitu kwa hii kanisa kuwa serious, kwa sababu kuna Mungu hapa.
Amen.
Amen. Haleluya. Haleluya. Sababu kuna nini hapa? Kuna Mungu hapa.